Maelekezo mengine ni kwamba katika operation hii wamepatikana waheshimiwa madiwani wenye viti wa halmashauri, ambapo kama nilivyosema zaidi ya madiwani 11 akiwemo mwenyekiti wa halmashauri mmoja katika wamebainika kuhusika na moja kwa moja na kufadhili uvuvi haramu. Kutokana na hali hiyo na kwa mamlaka niliyo nayo, kwa mujibu wa sheria na kanuni zote za uvuvi, dhamana ya ulinzi wa rasilimali ambao umetwaliwa kwa D by D kwa halmashauri ni wa dhamana na ni wa kupewa, na muda wote ule naweza kuuondoa. Na kwa hivyo basi, wale waheshimiwa madiwani wote, kabla sijafikia maamuzi ya kuziondolea dhamana zile halmashauri zilizohusika, ambako madiwani wao ambao ndio wasimamizi wa rasilimali katika eneo hilo wamehusika moja kwa moja na uvuvi haramu, kabla sijafikia maamuzi yangu ya kutwaa dhamana hiyo, kuziondolea dhamana ya usimamizi halmashauri hizo, ili zisikusanye kodi yoyote katika rasilimali za uvuvi na wasifanye shughuli yoyote ya kusimamia uvuvi wala kutoza tozo yoyote katika mazao ya uvuvi, ninawataka wakurugenzi wa maeneo yote, wenye viti wa halmashauri wa maeneo yote ambapo madiwani wao wamekamatwa, wakihusika na uvuvi haramu, mwenyekiti wa halmashauri husika, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri husika na diwani ambaye ni mtuhumiwa, wafike ofisini kwangu siku ya Jumatano. Waje ofisi ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi siku ya Jumatano ambayo itakuwa ni tarehe 7/6. Jumatano itakuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 5, itakuwa tarehe 5. Waje ofisini kwangu Dodoma siku ya Jumatano. Narudia ya kwamba tumebaini madiwani 11 akiwemo mwenyekiti mmoja wa halmashauri ambao wamejihusisha na uvuvi haramu kutokea katika wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi na kutokea mkoa wa Geita, wilaya ya Chato, mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba. Wenye viti wa halmashauri, wakurugenzi watendaji na watuhumiwa, madiwani watuhumiwa, waje nao ofisini kwangu siku ya tarehe 5 mwezi wa 12 kabla sijachukua hatua ya kuzinyang'anya mamlaka halmashauri hizi kuendelea kukusanya, kusimamia rasilimali za uvuvi, kwa sababu kitendo cha diwani kukamatwa tayari wameshapoteza sifa ya kuwa walinzi wa rasilimali katika halmashauri husika. Sasa kabla mimi sijafikia maamuzi yangu kwa mujibu wa sheria, waje siku ya Jumatano mjini Dodoma. Na waagiza watendaji wangu kuniletea nyaraka zote zilizotumika kuwakamata madiwani hawa na kuwachukulia hatua ambazo zimekuwa ni za fine, kuniletea nyaraka zote hizo. 4, tumeshuhudia kufanyika kwa biashara. Tumeshuhudia hapa kufanyika kwa biashara mbalimbali za kukamatwa kwa wananchi kutoka nchi jirani wakifanya shughuli za uvuvi haramu hapa nchini, lakini wakifanya biashara bila kufuata sheria hapa nchini. Kutokana na hali hiyo ninaendelea kutoa wito kwa Watanzania, lakini na kwa wenzetu nchi jirani kwamba kila mmoja azingatie sheria za nchi nyingine. Majirani wetu wote wazingatie sheria. Biashara zinaruhusiwa, lakini sio zile holela. Biashara zinaruhusiwa, lakini ziwe zile za kufuata sheria. Biashara zinaruhusiwa, uvuvi unaruhusiwa, lakini ule ambao utafuata sheria ambazo zilishawekwa na nchi yetu. Lakini pia mawaziri wenzangu wa uvuvi katika nchi hizi tunazopakana, sisi ndio tuwe wa kweli mbele ya wananchi wetu katika sekta tunayoisimamia. Tuwe wa kweli kuambia ukweli na kuwaeleza kuzingatia na kuheshimu sheria za kila nchi. Na tunaamini kwamba sisi mawaziri wa sekta husika na watendaji wetu tukiwaambia ukweli wananchi katika nchi zetu, kila mmoja, mambo haya yatakwisha na mambo haya yatapungua na upendo na ushirikiano utaongezeka zaidi.